Hapo fresh. Sasa akiwa hayupo kama hivi, unajistua mara moja tu. Hapa tusiuweke sasa, nisije nikaotewa.
Hold up. Yeah!
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Habari baba.
Salama, karibu sana.
Asante sana. Siku yangu leo ilikuwa mbaya sana mke wangu.
Shida nini mume wangu?
Kuna jamaa wangu mmoja amefumania mwanamke wake.
God have mercy upon us.
Yaani cha kusikitisha eti kamkata vidole tu vya mikono.
Really, nigga?
Yaani mke wangu, kama ni mimi nakufumania wewe, yaani huyo mwanaume nitamgawanyisha kiwiliwili, kichwa, mikono, miguu yote yani kwa pamoja. Sipendi ujinga. Si unajua ninavyokupenda mke wangu.
Najua mume wangu, mimi siwezi kufanya hivyo.
Kuwa makini mke wangu, kwa sababu sipendi kitumbua changu kiliwe na mtu mwingine.
Usijali.
Wetin be this? Wetin be this?
Hold up. God have mercy upon us.
Alafu anacheka. Alafu anacheka. Alafu anacheka. Alafu anacheka. Alafu anacheka. Alafu anacheka. Stop! Inatosha. Samanini kwa kuwaingilia usiku. Lakini tumekuja na hiki kishindo sababu ya uchawi unaoendelea katika huu mtaa.
Waambie.
Tumekuja na mtaalamu kwa ajili ya kunyofoa uchawi ambao unaweza kuwa humu ndani, na sio kwa faida yetu, ni kwa faida ya mtaa wa wana makazi na kijiji. Mtaalamu, nakupa ridhaa.
Nataka nitoe sukule.
Kama
Nataka nitoe sukule.
Atoke.
Kuna vitu vingi hapo.
Mpisheni mtaalamu.
Nataka nitoe sukule. Nataka nitoe sukule.
Atoke huyo.
Nataka nitoe sukule.
Atoke huyo.
Nataka nitoe sukule. Atoke huyo. Nataka nitoe sukule. Atoke huyo. Sukule njoo. Atoke. Sukule njoo.
Sukule.
Atoke.
Pisheni huko, pisheni. Pisha huko wewe.
Madirisha nimekunyoshea mikono.
Ungekufa mjinga wewe.
Nilikuwa nimeisha. Mwenyekiti umemtoa wapi?
Mwenyekiti gani huyu mwanetu tu huyu.
Brother, nani wale madogo inabidi tuwapoze bukubuku. Lakini yule mama teni, fanya hata teni.
Oya, limalize hilo mwanangu. Madi tuzelisha.
Hamna neno. Hiyo jitu la uokozi.
Oya, mmetisha.
Hali.
My nigga.
I say, sijui ni umri au vipi, lakini siku hizi nina hobi moja ya ajabu sana. Napenda kuhudhuria vikao vikao hivi, mikutano. Kule unakutana na watu wa kila aina, ila nawakubali kabisa. Namba moja ni yule mtu ambaye yupo kwenye mkutano hivi, lakini akili haipo hapo. Yeye unaona kabisa jamaa amekaa hivi, yani ana mawazo ya mbali huko, mtu anawaza ada Januari. Alafu mwenyekiti wa mkutano anasimama anasema, ndugu zangu, kama ilivyo ada ndo unamchanganya kabisa. Na huku kuna ada tena, mbona sielewi? Namba mbili sasa, nakubali kuna wazee fulani hivi waga wanasubiri kipindi cha maswali na kutoa dukuduku.
God have mercy upon
Yaani yeye mkutano mzima kwanza anakaa na makashablasha yake hivi anaangalia asisahau kitu akipewa nafasi. Mwenyekiti akisema, ndugu zangu tunakaribisha maswali, ndo anasimama hivi. Utasikia asante sana ndugu mwenyekiti kwa fursa hii adhimu, kwa sababu ni aghalabu sana kupata nafasi kama hii. Na swali moja kama sio mawili yenye vipengele A, B na C. Umesikia hiyo? Moja kama sio mawili yenye vipengele A, B na C. Na hayo maswali humo yanajigawanya. Utasikia nataka mwenyekiti aniambie hilo swali litafanyika lini na kwa mikakati ipi. Akikaa hivyo watu wanampigia makofi. Pa, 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 pa. Anasema yeye nilikwambia bwana. Anapenda sifa. Namba tatu ni wale watu ambao wakipewa nafasi waongee hawana pointi, waga wanarukia pointi za watu. Anasema labda niongezee alichosema Mr. Uongezee wapi wewe? Toa pointi mpya. Hatupo darasani hapa masuala ya kuongeza ongeza. Namba nne sasa, kuna wale ambao hawatuliaji kwenye viti. Kila muda anasimama hivi, jamani sorry, samahani, watu wanafanya hivi. Anasimama kaenda, ikarudi tena mara simu imeita, sorry sorry. Jamani nawasumbua, unasumbua kweli? Sio uongo ndani wewe. Namba tano ni wale watu wanaopenda kuongea na majirani zao wale. Utasikia hivi pale, amekosea, sio uungwana kweli. Anakuja anaenda huko hivi, unaona swali na kana nini?
God have mercy upon us.
Mara sio hajatulii. Sasa usiombe kukaa na mtu aina hiyo alafu ananuka mdomo. Anakuja hivi pale sijui nini. Washangaa unaongea na mtu amekaa hivi, nakusikia. Kweli sio uongo. Kila kitu anakubali ili mradi uache kuongea. Ni kweli, ni kweli. Yaani ni ovyo ovyo. Lakini mkutano pekee ambao unakutana na watu wapo makini, hamna sio anayesimama kila saa anaenda wapi usijui huko, kila mtu anatoa hoja za msingi, watu wanapendana, umoja na msingi. Ni mkutano mmoja tu, unaujua? Ni mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kuanzia tarehe 18 Januari mpaka 19. Njoo uone wakubwa wanavyofanya mikutano yao kwa hoja na umoja.
Hoja na umoja. Ni hatari hiyo, umeisema vizuri, endelea.
Unajua kuna hoja zikisema watu wanaparaganyika.
Kuna wengine wanapiga hoja alafu haina umoja.
Haina umoja.
Hii hapa ina umoja, tuendelee.
Tunakutana Dodoma.
Mhm.
Mkutano ukiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Dr.
Mhm.
Samia Suluhu Hassan.
Mama yetu nimeipenda, nzuri hiyo.
Mama, najimilikisha mama yetu.
Hebu iseme tena. Eti mama yetu, wewe yule sio mama yako. Ile ni mama yetu wote.
Kumbe najipendekeza sana Ni mama yetu wote.
Mama yetu wote. Ni wote mwanangu, wote nchi nzima.
Kulia anakaa makamu mwenyekiti Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Alafu kushoto anakaa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi.
Nimeipenda dokta. Hebu isema tena.
Umependa dokta? Dokta.
Aendelea.
Maana mtu amesoma bwana. Lazima utaje title.
Vibaya mno. I say, watu wamesoma afu usemi dokta. Mtu asome afu usiseme dokta.
Inakuwa unaweza ukachukuliwa hatua za kisheria.
Endelea. Mwanangu, PhD hiyo. Lazima iseme dokta.
Lazima uiseme.
Go on.
Dr. Emmanuel Nchimbi.
Dokta nzuri.
Dokta nzuri.
Mwanangu amesoma.
Amesoma.
Lazima uhitaji elimu yake.
Ile title lazima ikae pale.
Kwani tunawezaje kuongozwa na mtu ambaye sio dokta?
Itakuwa ina maana sasa.
Please. Endelea mwanangu. Ulikuwa unaambiaje?
Nilikuwa nawaambia njoo uone mkutano unaoakisi.
Njoo. Sema tena njoo.
Njoo, karibu, njoo.
Njoo. Njoo. Njoo. Njoo.
Uone mkutano unaoakisi umoja na mshikamano wa sisi kama nchi ya Tanzania.
Mwanangu umesema vizuri wewe.
Vizuri.
I say. Mbona hatari sana.
Ni basi tu ile ila mimi.
Wewe mwanachama wa lini wewe?
Mimi. Si umeona nani?
Long time.
Nikutajie namba yangu ya kadi?
Ah, basi.
Hapana.
Downtown kitambo.